Try Again anatakiwa kuachia nafasi. Hii taarifa kwako unaipokeaje? Na je, wanasimba wanaweza kuwa wanaipokea kwa mtazamo upi?
Well, nadhani alichelewa sana kwa sababu muda wake wa kuachia ngazi ulikuwa umefika. Try amepewa muda wa kuweza kuonesha uwezo wake na mwisho wa siku kuna baadhi ya vitu ambavyo havikwenda vizuri. Kwa mfano, tunazungumza ni Simba ambayo imekwenda misimu mitatu mfululizo bila ubingwa wa ligi wa FA. Kwa timu kubwa kama Simba hii kiukweli ni aibu. Kwa hiyo mashabiki wengi wa Simba na wanachama wasingekubali kuona hichi ambacho kinaendelea. Katika madirisha sita mfululizo ameshindwa kutengeneza kikosi competitive cha Simba. You see, mara nyingi sana amekuwa anasajili wachezaji wengi ambao wamekuwa wako sheki, hawaeleweki, mwisho wa siku wanavunja mikataba yao, timu za I mean pesa za timu zinatoka bila mpangilio. Kwa hiyo mwisho wa siku ilibidi aachie ngazi na kuacha watu wengine sasa waje kuiongoza Simba. Kwa hiyo kwangu mimi nadhani mashabiki wengi wa Simba watakuwa wamepokea hii habari kwa shangwe zaidi.
Na kama hapa katikati alikuwa anaonesha ugumu Hans kwamba hawezi kuachia nafasi, alafu leo anakuja kujitokeza kuachia nafasi, inawezekana akapata shinikizo kutoka sehemu nyingine zaidi, ama ili shinikizo tu la wanasimba ndio utakuwa umempa pressure ya yeye kuachia nafasi.
Nadhani pressure ni kubwa sana mitandaoni, lakini pia kwenye vyombo vya habari pressure ni kubwa, watu wanashinikiza jinsi gani ambavyo wange demand kuona watu kama kina Try wanaondoka, kina Mangungu. So mwisho wa siku pressure ikiwa kubwa, wewe mwenyewe una surrender, unasema okay, ngoja niachie ngazi. Nadhani kilichotokea ni maamuzi sahihi kwa upande wake, akapumzike, akawachia watu wengine waje kufanya kazi.
Mwana Simba, wewe una mtazamo upi na maoni yako ni yepi? Tuandikie ujumbe wako na sisi tutausoma vizuri kupitia YouTube channel yetu.